Inakuaje?
Safi, mambo.
Kama kaa. Bana always umependeza yani.
Thank you.
Umekamia swap.
Amna.
Hivi inakuchukua muda gani kujiandaa mpaka kutoka kwenda kwenye event kama hii?
Inategemea ni event gani, inahusu nini na nimealikwa kwa muda gani.
Kwa ile kukaa kaa kwenye kioo unaweza kuchukua hata lisaa, nusu saa.
Mi kwenye swala la usoni, yani sipendagi mambo mengi. Yani kama umenichunguza mi ni mtu ambaye sipendi mambo mengi usoni. Makeup itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini mara nyingi mi sipendelei makeup.
Leo umekuja peke yako hapa eh?
Kwani naendaga na nani?
Sasa tumeona kuna tukio limetokea hapa, Dolivani amemsurprise mpenzi wake na gari. Umeona? Sasa nikaa najiuliza hivi Judy, ukija sehemu kama hizi alafu zikiwa zinatokea wapenzi wanapeana zawadi kama hivyo, umeona unajisikiaje?
Sasa nijisikie nini? Vitu vya kawaida.
Labda kuna ile labda na mimi ningekuwa na bebi wangu labda angenipa hii.
No. Yaani nadhani siko hivyo au sio mtu wa hivyo. Sana sana hata nitafurahia. Mimi napenda kuona watu wanapendana. Napenda kuona watu wanapendana na ni kitu kizuri. Kwa wala hakijanishangaza wala hakijanishtua.
Kama wewe unavyopendana na mtu wako.
No, mimi sina mahusiano. Kweli?
Ni amevunjika yale.
Mahusiano gani? Kwani nishawahi kutambulisha mahusiano yangu?
Za chini chini, sasa unajua sasa wanyapiaji tuliambiwa bwana kuna mahusiano ambayo ulikuwa nayo. Ndio maana nimekuuliza imevunjika.
Nani huyo?
Mimi aloniambia, aliniambia nisitaje jina, akaona mimi namstiri.
Basi mimi sina mahusiano na wala sijawahi kutambulisha mahusiano.
Ni kitu gani ambacho kinakufanya usiwe kwenye mahusiano?
Nadhani sijapata mtu sahihi.
Au gharama ziko juu sana, bei ghali.
Hamna, nilitaja tu vigezo vyangu. Kwa hiyo mtu akiviweza, it's okay. Asipoweza, mi kuwa single sio shida zangu.
Sasa huoni kama unajikosesha mambo mazuri Judy?
Kama
Kuhudumiwa, kupendwa na kuna raha zingine nyingi za kuwa kwenye mahusiano na mtu.
napendwa na mama yangu na baba yangu, najihudumia mwenyewe. Yaani na enjoy life langu. Yaani sijaona yani kwamba kuwa na mahusiano yani ni kitu ambacho kitaniongezea chochote.
Ila DM za washikaji zipo yani.
Nyingi sana.
Nyingi sana. Na waga wanazijibu au?
Mimi huwa najibu DM za kazi.
Sana sana za kazi. Na pengine labda mtu yoyote ambaye atakuja sasa ambaye amekidhi vigezo vyako, unataka awe star au yoyote tu ili mradi amekidhi vigezo.
Yaani kikubwa awe mrefu, mwembamba, asiwe na kitambi, awe na pesa. Awe star, awe mweusi au mweupe, yeye atajua mwenyewe. Lakini awe tu na hivyo vigezo nilivyosema. Sana, alafu pia itapendeza zaidi akiwa mfanyabiashara.
Kwa sababu gani?
Nitahitaji muda wake mwingi.
Hauta? Ema nimekaa kiutana Judy.